Ejama, kwa mara ya kwanza wanawake wa Diamond Platnumz wanakutanishwa kwenye jambo moja. Ili hapa ni jambo la kitaifa. Yaani bwana, so wewe ndio utachagua sasa hapa utaifa kwanza ama unaendekeza mapenzi. Hapa tuna Tanasha Donna, hapa tuna Zuhura mtoto Bi Khadija Zuchu. Sasa nimewaza kwa sauti pia kwamba kwa mfano bwana shaisikia kitu pia Diamond na Nandy hapa. Sema kama nimejiongeza hivi haipo eti. Sawa bwana, asa muziki una mambo mengi mtazamaji, na nikujuze tu kwamba hapa wewe ndio utachagua sasa. Unaenda na Tanasha, unaenda na Zuchu. Yaani unaenda na yule ambaye ameshika makari sasa hivi, roho ameshika roho ya blaza, ama unaenda na ex. Tanasha bwana anapenda na watu wengi sana kwa sababu ya ukarimu wake, sio mtu wa kuchambana chambana sana, afu uzungu mwingi. Just imagine Tanasha anavyoongea na Hamisa Mobetto kurutu. Lakini pia Tanasha sijai kuona hata amemchamba Zari, sijawahi, labda mimi tu hivyo hata Zari lakini hajai mchamba Tanasha. Lakini Tanasha bwana ni moja kati ya wanawake wa Diamond Platnumz wenye uzungu mwingi, yani ile kiroho tu fresh tunaenda au vipi bwana? Sasa kwa mara ya kwanza bwana ex wa Chibu pamoja na mwanamke wake wanawekwa kwenye jambo moja. Hapa mashabiki wa Chibu mtaamua nyinyi sasa. Kama unaenda na Zuchu sawa, kama unaenda na Tanasha sawa. Sasa wakati naanza kwa sauti nikajiuliza pia kwamba kuna time itakuja kutoka listi ya hizi mambo hizi. Yani kwenye muziki kuna mambo bwana yanakutanisha watu. Sasa kuna siku unakuja kukuta kuna show moja inatakiwa kufanyika huko, halafu wale wanawake wote ambao wametajwa kwenye ile listi wote washaikuwa maex wa Chibu. Sasa tu imagine kwa mfano Wema angekuwa anaimba Sepetu, Hamisa ndio huyo tayari anaimba. Sasa inatokea listi ndefu ya wasanii hapo ndani, kuna Wema, kuna Hamisa, kuna Tanasha, kuna Zuchu, bwana, afu kuna Chibu. Sijui anapita wapi huyu jamaa. Afu Zari pia angekuwa hajaacha muziki. Sasa kuna siku Chibu ashaye kusema yeye atamani kuoa mwanamke ambaye anafanya muziki. Sasa kama utamani kuoa anayefanya muziki brother, unatoka nao wa nini? Wa nini? Kwa sababu wengine kama kina Tanasha hatukuona wanafanya muziki, lakini walivyokuwa na wewe ukawa motivate zaidi wakafanya muziki. Though Tanasha kipaji bwana alikuwa nayo toka kitambo. Kenya huko ni aje? Mnitizama Hot Chamber saa hii hapa, twendeni saa. Niwajuze tu kwamba Kenya, kama mko tayari pia kumpigia kura Zuhura Zuchu, mnaweza kumpigia kura sasa hivi kupitia Afrima Awards zimeshatoka. Best Female kutokea East Africa yuko pale, lakini pia kama uko tayari kumpigia Zuchu Kenya, Zuchu yuko hapo pia, Best Female Artist kutokea East Africa. Tanzania kama uko tayari kumpigia kura Zuchu yuko pale. Bana, Afrima ametoa nomination zao tayari. Kwa East Africa yuko Zuchu, lakini kwa Tanzania sasa yuko Zuchu, Nandy pamoja na Rosa Ree. Kutokea Kenya nimemwona dada yetu kipenzi Tanasha Donna. That's why nimekupanga. Chagua wewe, unaenda na Tanasha, unaenda na Zuchu. Unaangalia muziki, unaangalia mapenzi. Bwana, tangu kuumbwa kwa industry ya muziki Tanzania, Diamond Platnumz amekuwa moja kati ya wasanii ambao wametupa matukio mengi, flavor nyingi, tumeenjoy mengi. Bwana, noma sana. Unajua that's why pale mwanzo nikasema shai kusikiaga jambo fulani hivi kati ya Chibu na Nandy. Sema ile ilikuwa uvumi tu bwana, haijawahi kuwepo. Sasa kwa mfano ingekuwepo hapa tungekuwa tuna mashemeji watatu ambao unajua shemeji ya ufi wanaachana wao tu, sisi ndio tungekuwa tunaamua tunaenda na nani. Sasa hapa tuko na mtu mbili, hapa Tanasha, hapa Tanasha, hapa Zuchu. Wewe chagua chagua sana. Ajisemea mtu mzima Roma kutokea Zimbabwe ni mwenyewe anasema hivyo, alisema unaminya minya nyanya unaokota biringanya. So hii ni tabia ya bwana Simba. Nafikiri Chibu ndio maana alisema hatamani kuona mtoto wake wa kike anafanya muziki, sababu eti mnaminya minya nyanya mnaokota biringanya. Bana, leo mimi niko na furaha yangu tu ya kutosha. Ukiniuliza kwa nini mi I don't know, ila nimefurahi sana. Nimekujuza pia, nimetoa lawama. Chagua wewe unamchagua nani. Kura ziendelee kupigwa. Ingia kwenye kurasa ama kwenye peji za Afrima Awards pale utakuta nomination na maelekezo jinsi ya kupiga kura. Unataka kumchagua Zuchu? Pita pale. Unataka kumchagua Tanasha? Twende saa. Nandy je? Vita kali pale naiona iko ya Tanasha pamoja na Zuchu kwa sababu ni wake wenza, lakini Nandy bwana siku hizi hawamshindanishi sana na Zuchu bwana. Ya Nandy mtu kajifungua, hebu tumwache anyonyeshe bwana. Mnasumbua Nandy, mtanyonyesha nyinyi. Bwana, noma noma sana. Endelea kuitizama Hot Chamber kutokea popote ambapo umechili saa hii hapa. Sema itasaundi sana kama utanitumia ujumbe na kuniambia pia.
Kwamba braze, mimi napigia kura fulani, tafurahi sana. We yoyote tu, hata Kenya ni ndugu zetu, hata Tanzania kabisa, home sawa tu. Yaani wewe ukichagua Kenya mi sawa tu. Sisi East Africa, sisi ni wamoko wamoja, mi sina baya. Mchague Tanasha, mchague Zuchu, twende sawa. Unitizama kutokea Kenya, Uganda, Burundi pamoja na Rwanda, Tanzania ni aje? Kazeni wako bwana, mimi naitwa Samba nikisahau ni TJ. Kuna ubaya.